Haya, funguo yako hapa mama. Kamshukuru sana Mheshimiwa Rais, nitakukabisha pale mezani. Naomba upige hata honi. Waandishi wa habari mngezunguka kwa huku sasa.
Nilikuwa naomba usafiri kwanza, bodaboda inaniumiza kifua. Mi sinaga tatizo la kifua, lakini sasa hivi na tatizo la kifua. Kinalia ile nyui kama mtu wa pumu au asthma. Lakini mi sinaga hilo tatizo, ila kwa ajili ya kupanda bodaboda. Mimi kitu cha kwanza ninachomuomba, namuomba nipate kibali nionane naye ana kwa ana. Si ndio hapo nikawa najiuliza, lakini sina fikra ya kusema mimi naenda kupewa hiki. Hapana. Kwanza nilihisi labda kuna kitu nimekosea.
E bana, mambo vipi? Mimi naitwa Gabi Mtanzania. Leo bana, nimetembelea kwa Mama T Manywele huku maeneo ya Magomeni. Nia na madhumuni ni kukutana na Mama Kanumba, ambapo siku ya jana ametrendi kwenye mitandao ya kijamii baada ya kupewa zawadi ya gari kali na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia mkuu wa mkoa ambaye alikuwa anamwakilisha rais siku ya jana. Tukaona tumtafute Mama Kanumba ili kuweza kushare naye furaha yake. Je, alikuwa anafahamu kuhusiana na hilo kwamba kuna zawadi au imekaaje? Na tumepiga naye story Mama Kanumba na hivi ndivyo ambavyo amefunguka. Nyuma ya kamera ni Zakaria Master Gamondi. Sasa twende tumsikilize mama wa marehemu Kanumba. Mama Kanumba, kwanza heshima yako.
Asante, nashukuru.
Jana imekuwa ni siku nzuri sana kwako, siku ambayo labda imeandika historia nyingine, lakini nataka nifahamu jinsi ambavyo ulitoka nyumbani kwa ajili ya kuelekea kwenye siku ya mwanamke duniani. Ilikuwaje safari yako?
Mimi nimetoka nyumbani naenda kwenye siku ya wanawake duniani ambayo ilikuwa inafanyika Mburahati Barafu. Mimi kiukweli sijawahi fika huko. Lakini nikaambiwa njoo njoo, nikamwambia sisi ya kwetu si tumefanyia Ubungo ya wilaya. Tumefanyia Ubungo imeisha. Sasa huko nini? Bwana we njoo njoo, sina mbele wala nyuma.
Nani ambaye alikuwa anakuita we?
Katibu wa mkuu wa mkoa. Basi nikasema basi ngoja niende. Nikafunga safari nikaenda, nikafika nimekaa huku huku kwa wengi tu wanawake. Baadaye nikatolewa huko nikawekwa jukwaa kuu. Nikaa najiangalia mimi wa jukwaa kuu. Mbona sioni sifa ya kukaa huku?
Nini ambacho ulikuwa unajistukia kuona kwamba umehamishwa Mama Kanumba kutoka kwa sehemu za watu wa kawaida na ukapelekwa VIP?
Si ndio hapo nikawa najiuliza, lakini sina fikra ya kusema mimi naenda kupewa hiki. Hapana. Kwanza nilihisi labda kuna kitu nimekosea. Nakuja kuambiwa hapa kunionya. Yaani sikuwa hivyo. Basi tumefika, shughuli imeanza, imeenda, imerudi, imefika wakati wa mkuu wa mkoa anatoa hotuba. Mkuu wa mkoa alitoa usia mzuri sana kwa nyie vijana kuwaheshimu wazazi, hasa mama yako. Ametoa usia mzuri mno. Sasa kadi anavyokwenda akafikia, tulikuwa na kijana wetu Steven Charles Kanumba akaondoka, lakini kamwacha mama yake Florence Angel Mtegoa
ambaye ni wewe hapa.
Sasa nikashtuka. Kuna nini? Maana kiukweli nilikuwa nasinzia, nilikuwa
Uchovu na nini?
Na eji. Unajua umri huu ukifika, yaani ukikaa hivi idle ukawa bored ni asikudanganye mtu. Basi nikasikia Florence Angel Mtegoa.
Ukastuka kidogo.
Nikastuka, sio kidogo sana. Akasema rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ameona kilio chake, ameguswa na kazi aloifanya Steven Kanumba wakati wa uhai wake. Alitangaza nchi yetu nje na ndani. Sasa huyu mama amekuwa akiomba gari. Mama Samia ameamua kumpa gari. Nilishiwa nguvu. Yaani ni jambo ambalo nilikuwa silifikirii kabisa. Nikasema Mungu Baba, kweli umeniona? Mama njoo. Hapo ndo nilishiwa nguvu, wakanikamata maskini. Lakini nilikuwa nalia si kwa ubaya, nilikuwa nalia kwa furaha.
Kunyanyuka kwako kwenye kiti mpaka pale alipokuwa anahutubia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam na amelitaja jina lako la Flora Mtegoa, mama yake na marehemu Kanumba, na Mheshimiwa Rais ameguswa na kilio chako.
Ilikuwaje? Natamani kusikia na nione zile hisia zako baada ya kutolewa pale kwenda pale.
Wewe sitaki kurudi. Sitaki kurudi huko, lakini kaangalie, walichukua video nyingi sana kwa kweli. Yaani ni kitu ambacho kilitokea automatically. Yaani ghafla nikaishiwa nguvu. Ile furaha ikapitiliza, nikajiuliza, Baba Mungu, Roho Mtakatifu, kweli Mama Samia Suluhu Hassan, Mungu akubariki sana. Mungu akuongezee muda wa kuishi. Sina la kusema kama ninavyosema, ila Mungu wangu ndiye anaona ndani ya moyo wangu na kuwazia vipi rais wangu. Kweli nimezaliwa mara ya pili. Kweli kweli mama, nakushukuru. Nakushukuru mkuu wa mkoa Chalamila, nakushukuru. Mlijitahidi kunificha kweli, mlifanikiwa kunificha.
Surprise hiyo.
La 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 la, kwa bonge ya surprise. Lakini nashukuru nimepokea, nashukuru, nafurahi. Wakristo tunasema ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya, nimekuwa mpya tena.
Na kilio chako mara nyingi kwenye interview nyingi, moja hapo ulifanya hadi na mimi ukiwa unaomba kwamba Mheshimiwa Rais akutazame, upate usafiri na vitu kama hivyo. Watu wengi wakawa wanajiuliza kwa nini usafiri Mama Kanumba na sio kitu kingine?
Nilikuwa naomba usafiri kwanza, boda boda inaniumiza kifua. Mimi sinaga tatizo la kifua, lakini sasa hivi na tatizo la kifua. Kinalia lenyewe kama mtu wa pumu au asthma. Lakini mimi sinaga hilo tatizo, ila kwa ajili ya kupanda boda boda. Na umri umekwenda, ukipeleka mguu umekataa. Yaani yule wa boda boda inabidi akuvumilie. Umgandamize ufanye nini? Anavumilia akikuangalia usoni anasema huyu mama ejigo. Basi kwa hiyo nikawa naomba nani? Nikawa naomba gari na inipeleke kanisani. Na naomba Mungu nisitengue hiyo nadhiri niloiweka. Inipeleke asubuhi kanisani kwenda na kurudi. Basi.
Kanumba, natamani kufahamu sasa, wakati Mheshimiwa mkuu wa mkoa anakuzungumzia na tayari ushatoka usingizini kidogo, umerudi unamsikiliza, unasema kuna nini tena au kuna kosa nimefanya? Ilipofikia hatua ya kusema kwamba Mheshimiwa Rais amesikia kilio chako na amekupa zawadi ya gari, unakumbuka au hiyo gari uliiona pale au ilikuwaje?
Yaani hii surprise hata gari nilikuwa sijaiona. Na hata kama ningeiona nisingejua kama ni ya kwangu. Ningeona ni gari iko pale basi basi, lakini sikuwa na wazo lolote la mimi kupata hata pipi pale. Sikuwa, yani walifanya siri siri kubwa mno. Sikuwa na wazo lolote.
Sasa baada ya kusikia mheshimiwa anakuambia nipo hapa na maelekezo ya Mheshimiwa Rais kanituma nikukabidhi gari na gari yako ni hii hapa, ndio ile Alia Anaconda, ilikuwaje?
Yaani ninavyokueleza, nimekuwa nikieleza, niliishiwa nguvu, nikalia kwa furaha. Sio kusema nililia kwa ubaya, nililia kwa kweli, nikajiuliza. Nikajiuliza hivi ni mimi Flora? Ni mimi Mama Kanumba? Mungu mtenda miujiza. Kweli nilisema mengi, nikasema Baba Mungu, unaonyesha njia pasipokuwa na njia. Maana yake niliomba, nilifanya, lakini wakati wa Mungu ni sahihi.
Inawezekana wakati ulikuwa ukiomba gari, ulikuwa ni gari, ndoto yako ilikuwa ni gari ya namna gani? Maana gari ulikuja kupewa pia imekuwa chuma moja ya gharama, na ni chuma ambayo watu wa mjini sasa hivi ndio wanatamba nazo, kwa maana ni chuma ambayo ina hela nyingi.
Mimi nilivyokuwa naomba gari, mimi niliomba gari kama gari. Ndio maana wengine kwenye mitandao eti Mama Kanumba ungepewa STA hiyo ndogo ST.
AST.
Mimi nilimwambia Mungu gari gari yoyote, lakini Mungu kupitia kwa rais wangu Mama Samia akampa maono, akaona nichukulie gari hiyo na mimi niingie kwenye gari ya maana. Kwa kweli Mama Samia, Mungu akubariki sana.
Surprise ikatimia baada ya kuitwa mara nyingi, njoo njoo, na wewe ulikuwa unagoma kwenda kwenye viwanja vya barafu kwenye siku ya mwanamke duniani. Ulivyofika ukuona dalili aina yoyote kwamba labda kuna kitu?
Hakuna, yani walifanya siri, hakuna, sikuona dalili yoyote. Sikuona hata pale nimetolewa huku nimepelekwa kwenye jukwaa, sikuona chochote, sikuhisi chochote. Mimi nilihisi tu nikamwambia, hivi leo mimi nakalishwa huku. Nikajiangalia mimi ni nani nikae kwenye jukwaa huku kubwa. Lakini sikuhisi chochote. Nikaona labda wameheshimu utu uzima wangu. Basi.
Neno lako la kwanza baada ya kukabidhiwa gari na kuambiwa hii gari, funguo yako hii, gari ni ya kwako.
Nilimshukuru Mwenyezi Mungu. Ndio ilikuwa neno langu la kwanza.
Una maneno gani kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao unatamani yamfikie moja kwa moja baada ya kukabidhiwa zawadi hiyo ambayo uliiomba kwa muda mrefu, na yeye kupitia kilio chako, kupitia interview ambazo kwa ukizifanya na ukimuomba rais mara kwa mara aweze kukusaidia gari kwa ajili ya usafiri wa kufika kwenda siku ya Jumapili kanisani na kurudi nyumbani?
Mimi kitu cha kwanza ninachomuomba, namuomba nipate kibali nionane naye ana kwa ana. Namuomba, na interview zote nimefanya, namuomba Mama Samia, rais wangu, rais wa wanyonge, wanyonge kama mimi, naomba nionane na wewe ana kwa ana, hasa kipindi hiki cha mfungo Ramadhani na Kwaresma. Ningeomba nikuone tufuturu kwa pamoja. Mimi nashukuru serikali yangu. Kwa wakati mwanangu anafariki alikuwepo mheshimiwa mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete. Kweli serikali yangu ilinilinda, ilinitendea mema ambayo nilikuwa sitegemei. Kwanza nilivyotoka na nyumbani kwenye msiba nilikuwa nasema ni msiba wa kawaida. Kumbe serikali yangu ilinifanyia makubwa na wadau na wote. Lakini Mheshimiwa Kikwete akawa amesema huyu mama kabla sijaondoka Ikulu mleteni nionane naye. Lakini kutokana na sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wangu sikuweza kupelekwa. Lakini nashukuru baada ya pale nimeendelea kuwasiliana naye vizuri tu. Sasa naomba kwa kipindi hiki, kwa kitendo hiki nilichotendewa na serikali yangu chini ya uongozi wa mama yangu Mama Samia Suluhu Hassan, na kuomba tuonane ana kwa ana, tufuturu pamoja. Mimi nitafuturu Kwaresma, wewe utafuturu Ramadhani.
Unaonekana una kitu ndani ya moyo ambacho unataka kumfikishia moja kwa moja Mheshimiwa Rais, pamoja na asante ya zawadi kubwa ambayo amekutendea mwaka huu siku ya tarehe 8, siku ya wanawake duniani, na umekuwa mwanamke wa nguvu kwenye siku hii. Nadhani itakuwa ni siku ambayo inaandika historia mpya kwenye maisha yako
Sana. Jana tarehe 8 Mama Samia Suluhu Hassan ameandika historia mpya katika maisha yangu. Sintaweza msahau, na hata nikifa kumbukumbu imebaki, itabaki.
Lakini inaonyesha kwamba rais huyu Samia Suluhu Hassan ni mtu ambaye anawaangalia sana wasanii kwenye sekta mbalimbali, michezo na watu wote kwenye taifa lake la Tanzania. Maneno yako ni yapi?
Kama ninavyosema, mimi namshukuru alivyoniangalia mimi na wengine awaangalie, na kiufupi ni mtu wa watu. Ni mtu wa watu. Atakayesema aseme, lakini ukweli unabaki pale pale. Mama Samia ni mtu wa watu, anasikiliza. Kwa hiyo nawaomba Watanzania tuungane, tuwe na umoja na upendo.
Mimi nikushukuru, lakini pia nimshukuru Mama Tina Manywele, manake bila yeye hapa nisingekutana na Mama Kanumba leo. Nikasema ngoja niende kwa mtoto wake Mama Tina Manywele hapa maeneo ya Magomeni, mtaa wa Ifunda namba 38, nimwambie aweze kunisaidia kumpata Mama Kanumba. Na kweli si mmoja Mama Kanumba amefika hapa bana. Ukaribu wako na Mama Tina ni upi?
Mama Tina kiukweli ni mwanangu. Amekuwa nikimlilia shida zangu, manake mimi mpaka walisema Mama Kanumba niomba omba sijui nini na nini, lakini siombagi kwa mtu, lakini mtu akaamua kulipanga lile. Mama T ni mwanangu, nimefika kwao, amefika kwangu. Mungu kanipa. Na especially Wasukuma wananipenda sana.
Ni kwa nini?
Si kwa vile niliwazalia Kanumba. Nafikiri ndio sababu ya kuwa Kanumba ni ndugu yao.
Watu wanachanganya doti. Mama Kanumba kila kipindi anataka kujiunga na Freemason na nini? Hebu waambie kitu, ni ukweli au ni watu tu kubuni maneno?
Mimi ni msanii. Yale yalikuwa maigizo, maisha yanaendelea. Mimi siwezi kuingia Freemason. Mimi ni MKKT, ni Mluteli kamili. Nimebatizwa, nimepata kipaimara na shiriki meza ya Bwana.
Kwa hiyo yale ilikuwa ni mambo ya sanaa tu.
Maigizo ndugu yangu.
Hakuna Freemason yani? Mama Kanumba siku hizi naye kama Freemason.
Sawa, wacha waseme.
Utafanyaje? Utamkataza mtu kusema? Kanumba mwenyewe aliambiwa Freemason wakati naye alicheza nani filamu ya maigizo hayo hayo. Lakini wakamsema vile.
Kipindi kile wakati marehemu Kanumba anaambiwa Freemason, wewe kama mama ulikuwa unaichukuliaje?
Mimi nilijua mwanangu alikuwa mtu wa dini sana. Nilijua ni uongo. Unajua kuna mtu mwingine anatafuta hivi awezeje kukuharibia, kukuchafua sifa yako. Na Kanumba alikuwa na maadui kibao. Kwa hiyo alivyokuwa anasema Kanumba anasema mama waache waseme. Mimi Freemason ninatafuta nini? Hata chale sina. Hata kwa mganga sina. Mimi mganga wangu ni moja tu, ni Mungu.
Mama Kanumba, leo nimekaa na wewe muda mfupi, nimeona simu zinamiminika nyingi sana. Huu ni utaratibu wako au ni baada ya kupata zawadi ya gari kutoka kwa Mheshimiwa Rais? Tuambie ukweli.
Bwana we, labda wamenikumbuka waliokuwa wamenisahau.
Ni zawadi ya Mheshimiwa Rais.
Nasema hivi, labda wamenikumbuka waliokuwa wamenisahau.
Kuna mtu hujawasiliana naye saa nyingine miaka miwili kapiga kati ya hao watu wanaokupigia mara kwa mara hapa, maana hata kufanya interview imekuwa ni shida kidogo.
Ni wengi, naona Mungu kawakumbusha.
Na maneno mengi yanakuwa ni nini kutoka kwao?
Hongera, hongera, hivyo sasa kwenda zako na wewe.